Amina. Basi namshukuru Mungu kufika leo, ni muda mrefu sana sijafika, lakini pia nishukuru kwa maombi yako kupata fursa hii, mimi niliye mdogo kwenu kuwa katibu wa jimbo la Dodoma. Ni maombi yenu na ni neema ya Mungu, si kwa namna nyingine yoyote. Amina. Kwa maombi yako niko kama nilivyo. Na majina yangu naitwa Mchungaji Peter Jackson Chabwalo kutoka usharika wa Ginila. Ni mchungaji kiongozi ambaye niko huko, lakini pia wakati mwingine ukipenda niite mchungaji na mtume. Amen. Sio mtume wa mafuta. Mtume wa kufungua kazi. Barikiwa na Yesu. Nimekaribishwa kuutambulisha. Tumeongozana na uongozi wa jimbo, lakini kabla sijaongea mengi nimkaribishe tuliyeambatana naye mhazini wa jimbo la Dodoma. Wasalimie, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Salimiane kwa kupungiana mikono. Bwana asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Amina. Kwa majina naitwa Alfonsina Mahano au nimezoeleka kuitwa Mama Izengo. Nimeokoka nampenda Yesu. Ni mshirika wa ushirika wa Makole na pia ni mzee wa kanisa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu tena amenipa kitu kingine ambacho katibu ametangaza hapa, ni mhazini jimbo la Dodoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nahitaji maombi yako sana, kwa sababu sio kazi nyepesi ya kutumia akili, lakini hekima ya Mungu inahitajika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa maombi yako nahitaji kumuona Mungu katika jimbo letu la Dodoma, ili kazi ya Mungu ikainuliwe zaidi. Amina. Basi Mungu awabariki sana.
Amina. Nimshukuru Mungu pia kipekee kwa ajili ya kupewa fursa hii na mchungaji mwenyeji kutukaribisha kwa siku ya leo. Mbarikiwe sana. Na hao ndio nimeongozana nao, lakini mwingine nimeongozana na mwangalizi wangu wa jimbo la Dodoma, ana nafasi yake. Amina. Ikishafika huo muda nitaomba na ataendelea na kujitambulisha. Lakini kuna wengine walichelewa kidogo wamefika. Tunayo mwenyekiti wa WIHA Kanda, karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimia kwa jina la Yesu. Hongereni sana. Nawapongeza. Mungu awabariki sana. Asante kwa maombi yenu. Sisi nasi tumekuja, lakini tumekuja si kama alivyosema katibu wa jimbo la Dodoma, ila tumekuja kwa mwaliko wa mama mchungaji mstaafu hapa. Alitualika familia ya Mwakibete. Kwa hiyo niwasimamishe watoto wangu wasimame. Nimekuja nao familia yangu, simameni, mpunge mkono tu hapa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tokea ujana wetu, familia ya mchungaji Jonas na familia ya Mwakibete tulikuwa familia friend. Sijui ndio mnavyoita wazungu. Kwa hiyo ndio maana kila tukio haachi kunishirikisha ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi kama kuna tukio siachi kumshirikisha. Kwa hiyo hilo limembilisha kwamba ndugu yangu uje, mtoto wetu Anyelwisye ambaye alizaliwa mwaka 1984 kama sikosei, amekuwa mchungaji wetu.
Mungu akubariki sana pamoja na mama. Hapa tunasema kwamba ni maombi ambayo labda sisi wazazi tulikuwa tunaomba toka mwanzo na Mungu amefanya. Kuona kijana wetu ambaye tumemzaa sisi wenyewe anatuongoza kuwa ni mchungaji wetu wa kutuchunga hata sisi wazee. Mungu akubariki sana na hongera sana.
Haleluya. Tuzungumza mengine baadaye hapo muda ukishafika. Nikaribishe, nafikiri ile timu walikuwa wamesema iimbe, alafu baada ya hapo
Moyo wangu wazi, moyo wangu wazi, nipo hapa uniguse tena, moyo wangu wazi, imba moyo wangu wazi, imba moyo, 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 moyo wangu wazi, imba moyo, nipo hapa uniguse Bwana. Moyo wangu wazi, moyo wangu wazi, nipo hapa niguse tena, moyo wangu wazi,
ambayo tena tunaendelea kwa lile kusudi lililotuleta. Wakati huu nitamkaribisha mchungaji na askofu msaidizi na ya kati atatusalimia, lakini pia ndiye atakayetufungulia ibada hii maalum. Karibu.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Nayo furaha kukuona kwa sura yako. Amen. Wangapi wana furaha? Amen. Ninamshukuru Mungu kupata nafasi ya kuwepo muda huu, pamoja na ratiba kuwa ngumu, lakini sema lazima na mimi nifike nishuhudie. Amen. Amina. Una furaha na jambo hili? Amen. Basi ni wasalimu tu kwa kusema kwamba tunambariki Mungu kwa ajili ya haya yanayoendelea, lakini pia nipongeze ofisi ya jimbo kwa kufikisha mchakato wa jambo hili hapa ambapo wamefikisha leo. Bwana asifiwe sana. Mambo haya sio rahisi. Tunajua mambo haya sio rahisi, lakini tukiona yanafika mahali ambapo yametakiwa kufika, basi tunambariki Mungu kwa sababu mapenzi yake Mungu yametaka iwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hongereni sana mwangalizi na ofisi yako kwa uzalendo huu ambao umeuonyesha. Kwanza mmeonyesha kwamba nyinyi sio wabinafsi. Mngekuwa wabinafsi mngechaguana ofisini nani aende, lakini mmekubaliana na mapendekezo kwamba tunataka fulani na ndiye atakayekuwa. Kwa hiyo kwa hilo mimi nawapongeza sana sana sana.
Lakini pia nampongeza mchungaji mstaafu ambaye amekubali kufika mahali na kusema sasa umri wangu umefika, nitazame kazi inavyokwenda. Sio wote wanakubali, tunajua, lakini kama amekubali kwa hiari, haijalishi kamwachia nani, lakini amekubali. Hilo ndio tunalolishikilia. Amekubali na hayupo, atashauri, atafanya kazi. Tunambariki Mungu kwa ajili ya hilo. Hongera sana baba yetu. Bwana asifiwe sana. Na pia ni pongeze mchungaji na mama ambao siku hii ya leo wanafikia hatua hii muhimu. Katika mchakato wa hatua hii huwa kuna mambo mengi yanatokea. Ukisoma katika Samueli ile 16, Samueli wa kwanza mstari wa 2 mpaka wa 10, tutasoma. Lakini nataka ukatafakari mwenyewe utakapokuwa nyumbani. Inaonyesha kwamba swala la kusimika au kumpaka mafuta mtumishi huwa lina vita kubwa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunakubaliana? Lakini hiyo haijalishi yule ambaye Mungu amemkusudia na kumpa kijiti hicho. Hata kama Yese ana watoto zaidi ya 7 au wako 7, lakini yuko mmoja ambaye Mungu amemkusudia. Na leo tunashuhudia anawekwa mafuta mahali hapa. Kwa hiyo Mungu akubariki sana mtumishi na baraza pamoja na kanisa. Huu ni wakati wa kushikamana sasa na mtumishi wa Mungu ambaye atapokea kazi kwa mujibu wa taratibu za kimungu na kanisa pia kushikamana naye kuhakikisha kazi inakwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiogope, wewe ndiye yule aliyekuwa akichunga kondoo, Bwana amemleta hapa mpake mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale warefu wenye sura nzuri wametulia, Bwana aliyemkusudia amekuja. Bwana asifiwe sana. Niwapongeze kwa ajili ya hayo yote. Pokeeni salamu nyingi sana kutoka Makole. Tulitamani tuje wote hapa, lakini taarifa zimekuwa za muda mfupi na mambo mengine ni vizuri yaendelee. Kinafurahi wako wawakilishi wengine wa washirika wa baraza la wazee na watu mbalimbali, tumekuja pamoja hapa kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Nimepewa kazi pia ya kuomba kwa ajili ya kufungua kwenye jambo hili. Niombe tusimame sisi sote tunapokwenda kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, tunalibariki na kulitukuza jina lako takatifu, jina lipitalo majina yote. Sante kwa rehema zako na uaminifu wako. Siku hii wewe ulikusudia na kuijua, ilikuwa mbali mno, haijulikani, lakini Bwana leo tarehe imefika na macho yetu na akili zetu zinashuhudia Bwana lile ukilikusudia ambalo lilitaka liwe. Wanadamu wana mambo mengi, wanatamani watu wa namna mbalimbali, wanadamu wanatamani kwa akili zao, lakini Bwana wewe unalo kusudi, na kusudi lako tunaliona siku hii ya leo tunapoingia kwenye ibada hii takatifu ya kumsimika mchungaji wa mahali hapa. E Bwana, tunakubariki na kukutukuza, maana jeshi la malaika na ukuu wako na wewe mwenyewe Mungu utakuwepo mahali hapa kugonga muhuri yale ambayo kiongozi wetu atatuongoza hatua kwa hatua katika kufanya jambo hili. Tunakubariki maana uwepo wako utakuwepo mahali hapa. Wengi walitamani, wengi walitaka, lakini Mungu kusudi lako limesimama asubuhi ya leo. Kazi hii siyo dili, kazi hii ni utume mtakatifu, kazi hii ni wito unaoweka ndani, kazi hii ni agano lako kati yako na mwanadamu. Nawe Mungu unalithibitisha siku ya leo. Ninakubariki tunapoanza ibada hii, anza pamoja nasi e Bwana. Hekima yako na Roho wako Mtakatifu akaratibu kila kilicho mbele yetu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu naomba na kushukuru. Amen. Amen. Mungu awabariki sana.
Chapia Yesu makofi tena. Tunashukuru askofu kwa nasaha zako nzuri, nasaha za kujenga, za kubariki na kuinua. Kwa wakati huu, kabla tujaenda mbali sana, nitamkaribisha mzee wa kanisa aingie kwenye kipengele cha utambulisho wa wageni, alafu atatuachia sisi tutaendelea. Karibu.
Amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nahitaji kutambua wageni waalikwa waliotufikia ambao wako huku. Bwana asifiwe. Naomba kama wapo alafu tupate salamu zao alafu tuendelee na taratibu zilizopo mahali hapa. Kama kuna mgeni yote ambaye alikuwa hajasalimia basi nyosha mkono mahali ulipo ili nikuletee kipaza sauti ili uweze kusalimia.
Basi tutaanza na mama hapa, atajitambulisha, halafu tutaendelea, tukimaliza wote tutaendelea na taratibu zilizopo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina anaitwa Mrs. Gabriel Mwakabana Mwankwenje. Tunamshukuru Mungu katupa neema ya kufika mahali hapa. Tulialikwa na marafiki zetu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yao.
Karibu usalimie kanisa, useme kama una jambo lolote kwa kifupi.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa majina naitwa Gabriel Peter Mwankwenje, niko ni mshirika wa PEFA, nasali kwa mchungaji Mazengo. Tumekuja kushiriki pamoja nanyi kwa ajili ya sherehe hii ya kusimikwa kwa mwenzetu, ni kama family friend.
Amina.
Tuko pamoja kwenye mambo mengine pia, alitualika kwa ajili ya kushiriki.
Amina.
Nawapenda wote. Pia ni mwimbaji tulialika.
Amina. Karibu. Pate kwa huyo mwingine hapa, huyo hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Mnayo amani? Amina. Namshukuru Mungu. Naitwa Nyangi, nimetoka kanisa la Pentecost Holiness Mission hapo ng'ambo kwa mchungaji Kameta, na sisi tulialikwa kwa lugha ile ile ya family friend.
Amina. Amina.
Mungu awabariki.
Amina. Amina. Bwana asifiwe. Wasiomfahamu anaitwa Babadia. Huyu ndiye Babadia. Amina. Basi mwingine hapo kwa kifupi.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Rose Mate, natokea kanisa ya TD Ebeneza. Nimealikwa kwa ajili ya kusimikwa mpendwa wetu. Nawapenda. Karibuni Ebeneza.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe. Naitwa Patrick Peter, ni mtoto wa mahali hapa, nimemaliza shule 2019. Kalenda ya Mungu imetokea na mimi nikiwepo kanisani hapa. Kwa sasa niko Dar es Salaam, huyu anayesimikwa leo ni baba yangu. Amenilea kwa miaka zaidi ya 5. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwamba ikiwa inatokea na mimi nipo. Mungu awabariki. Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Nyemo Ndagala, natoka na Lawanda, Nzuguni hapo. Tumealikwa kushiriki tukio hili la ndugu yetu mpendwa, rafiki yangu, ndugu yangu, kaka yangu. Hongera sana, tunakuombea kila la heri, Mungu akutangulie. Kuna mengi ambayo utajifunza kupitia nyinyi mkiwa kama rafiki zetu, ndugu zetu. Barikiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Boniface Achihula, nimealikwa na familia ya mchungaji ambaye leo atasimikwa. Ni baba mdogo wa mke wa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa majina naitwa Geoffrey Enula, nimeokoka na mpenda Yesu. Ninatokea Makole, ushirika wa Jerusalem. Siku ya leo nafurahi kuwa mahali hapa. Tumealikwa na mtumishi wa Mungu, mchungaji anayesimikwa siku ya leo. Ni rafiki yetu, pia ni mlezi wa ndoa yetu. Kwa hiyo tumefurahi sana kuwa mahali hapa siku ya leo. Na kabla ya mwaliko sisi tuliazimia tutakuwepo. Kwa hiyo mwaliko ulikuja, tumeshaazimia tutakuwepo siku ya leo mahali hapa.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Tumaini Dastan Zakaria, nimetokea Makole kwa Mchungaji James Mwampona. Tumealikwa hapa kwa ajili ya shughuli ya baba yetu wa ndoa yetu, pia ni family friend wetu pia. Mungu awabariki.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa majina naitwa Ndokile Mwandiga, natokea PHAMT Makole na nipo hapa kwa ajili ya hafla hii ya kumsimika Mchungaji Anyelwisye. Mungu awabariki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Sipora Malali, nimetokea Makole, nimealikwa na mchungaji.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Amina, ninawapenda sana. Amina, mimi majina yangu naitwa Nuru Danford, nami
Natoka usharika wa Makole Pentecost Holiness. Namshukuru Mungu kwa muda huu na mwaliko niliopata kwa ajili ya kuja kushuhudia kusimikwa kwa kaka yangu Anyelwisye Jonas. Mungu awabariki sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Francis Kilangi. Mimi ni rafiki wa mchungaji mtarajiwa Anyelwisye. Tulisoma naye shule ya msingi Mazengo na wawakilisha wenzetu ambao tumesoma nao shule ya msingi.
Amina. Bwana asifiwe. Naamini kwamba wageni wale ambao wamealikwa wote wamekamilika, labda wale watakaokuja baadaye tutawapa nafasi. Bwana asifiwe. Mungu ambariki mchungaji.
Na ndio maana umesikia kila mmoja anasema rafiki, rafiki, ndugu yetu mpendwa na nini. Maana yake yale mahusiano ndiyo yameleta hiyo picha. Kwa kweli Mungu hajakosea wewe kuwa mchungaji. Amina. Basi kwa wakati huu nimwombe mwenyekiti wa kina Wawiha Kanda atafika.
Tena kwa wakati mzuri huu ambapo tunaendea lile kusudi kabisa ambalo limetuleta mahali hapa. Baba, ninaomba uwepo wako ukafunike ibada hii. Ninaomba neno lako ambalo mtumishi anaenda kulinena. Ubariki neno hili Bwana, likatufae sisi wote tulioko katika ukumbi huu. Katutie nguvu za rohoni na za mwilini ili tuweze kutumika vema. Baba, nimeomba machache kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Ni saa nyingine tena, kabla sijaendelea mbele, napenda kutambua uwepo wa askofu wa kanda ya kati kuwepo katikati yetu asubuhi ya leo. Na mwingine unaweza ukajihoji, mbona tena alisimama? Mbona tena amesimama? Ni kwa sababu ya nini? Position. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nafasi aliyonipa Mungu ndiyo inanipa kusimama kila mara, kila wakati kwa sababu ya position. Bwana Yesu asifiwe. Ibada hii ni ibada maalum sana. Sijui sasa mnakaa hapo hapo au mnateremka za Mungu na mbele za usharika huu kwa saa hii na kwa majira haya ambayo yalijulikana kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu kwamba saa hii ipo na sasa ipo na sasa imekwisha kuwapo na sasa inakwenda kutimia. Tunayo ibada maalum kabisa kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Hilo jina sasa Anyelwisye Jonas, ambaye yuko mbele yetu kwa ajili ya ibada maalum ya kuwekwa wakfu mbele za Mungu ili atumike na cha Mungu. Ni saa ya kutengwa. Anatengwa kwa nini? Anatengwa kwa ajili ya kazi njema ambayo Mungu alikwisha kuianzisha. Kwa sababu kusoma maandiko inasema kwamba akiwa tumboni mwa mama yake alichaguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa ndani ya tumbo la mama yake alitengwa, alichaguliwa. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kutimiliza makusudi na mpango wa Mungu, lakini kazi hii ya kwamba yeye atakuwa mchungaji ilikwisha kufanyika tangu akiwa tumboni. Haleluya. Yeremia akaambiwa, tangu ukiwa tumboni mwa mama yako nalikuchagua. Na huyu tangu akiwa tumboni mwa mama yake alichaguliwa ya kwamba atazaliwa, atakuwa, atasoma, Ataenda huku na kule, atajaribu hiki na kile, atafanya biashara, atafanya hivi na vile, lakini dakika ya mwisho lazima alitumikie kusudi la Mungu. Na sisi tuko hapa kama mashahidi, kama vile ambavyo tumeangalia position huko nyuma, na hiyo position ya kuwa mashahidi iko ndani mwetu, na ndio maana leo tumesimama mahali hapa kwa ajili ya kushuhudia jinsi gani ambavyo Mungu mwenyewe anaenda kuachilia mafuta mabichi kwa njia ya Roho Mtakatifu. Mimi niko mahali hapa kama bomba linaloweza kutoa maji, lakini yuko Roho Mtakatifu asubuhi ya leo ambaye atakwenda kuifanya hii huduma kwa uweza na kwa nguvu na kwa dalili za Roho Mtakatifu, na kwa kupitia huduma hii kila jambo lililokuwa limefungwa mbele yake linakwenda kufunguliwa. Milango ya huduma inafunguka, milango ya baraka itafunguka, milango ya uchumi itafunguka, milango ya kupanua kazi ya mahali hapa itafunguka, milango ya kuongezeka kwa kanisa mahali hapa itafunguka, na branchi nyingine mbalimbali zitafunguliwa. Kwa nini? Kwa sababu amewekwa wakfu kwa ajili ya kazi njema na wito maalum ambaye Mungu ameachilia ndani mwake. Haleluya, haleluya, haleluya. Tusome maandiko kidogo, maandiko kidogo tutasoma katika kitabu cha Timotheo. Timotheo ile sura ya Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Maneno ya Mungu yanasema, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Hayo ni maneno ya kwako mtumishi wa Mungu. Umeitwa kwa ajili ya kulihubiri neno. Ulihubiri neno, uwe tayari kwa wakati wote. Ni pasta, ni mchungaji, utakuwa na kazi zako mbalimbali, na kazi ya utume, kazi ya kuchunga iko ndani mwako. Mungu anakutaka uwe tayari kwa wakati unaofaa na wakati usiokufaa. Wakati gani usiofaa? Inawezekana umetoka kwenye huduma, umetoka kwenye maombezi, umetoka huko na kule, umesema sasa naingia nyumbani mwangu ili nipumzike, ili nile, ili ninywe, ili nilale. Utasikia pastor anahitaji maombi. Uwe tayari. Bwana Yesu asifiwe. Uwe tayari. Nataka kupumzika, utasikia wageni wameingia nyumbani kwa mchungaji. Mama, uwe tayari kunyanyuka na kuandaa chochote kwa ajili ya wageni. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana uko hapo pembeni yake. Hii kazi mnafanya kwa kushirikiana, kama tulivyoziangalia zile position kwa pamoja. Ninyi ni viungo, hamwezi kuachana, lazima mtafanya kazi kwa pamoja. Ndio maana mhubiri hapa, mtumishi wa Mungu Timotheo, anatuasema uwe tayari kwa wakati unaofaa na usiofaa. Kuna wakati utachoka, kuna wakati utasikia umelemewa, kuna wakati utasikia usingizi, kuna wakati huu mwili utahitaji kupumzika. Lakini maandiko yanasemaje? Yanasema uwe tayari wakati wote. Naamini Bwana atakuwezesha. Bwana aliyekuita Bwana aliyekuchagua katikati ya vijana wengi, wengine wameshuhudia ya kwamba ulisoma nao, lakini mlipokuwa mnasoma hawakujua wewe ni mtu wa namna gani na una nafasi ya namna gani. Lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni ambaye amewapa nafasi ya kushuhudia kwa jinsi ya macho ya mwanadamu kwamba mtu huyu ni kweli tupigika, wamechoshwa, wanahitaji kula chakula kutoka kwa nani? Kutoka kwa mchungaji wao. Kazi ya kichungaji ni kazi ya kulisha, ni kazi ya kunywesha, ni kazi ya kuganga mioyo, ni kazi ya kutia nguvu mioyo, kwa sababu mtu anapozunguka huku na kule anakutana na madhoruba, anakutana na sintofahamu, anakutana na ukame, anakutana na maisha magumu. Lakini anapoingia nyumbani mwa Bwana, anapokutana na mpako mafuta wa Bwana, anakuwa na lile neno ambalo litamuuisha yule mtu, litamnyanyua yule mtu, hata kama alikuwa ameshuka moyo, amekata tamaa, amevunjika moyo, lakini kwa neno la mtumishi wa Bwana. Mtakumbuka ushuhuda wa asubuhi, yule dada alikuwa analienda kufanyia operation. Lakini si hivyo tu, na kutafuta kondoo wale waliopotea, wale waliovunjika moyo, ni kazi yake kufunga, kuwafunga majeraha. Ukisoma pale kwa Isaya 61:1 na kuendelea, utaiona kazi aliyoifanya Bwana Yesu kwa wale kondoo. Wengine walikuwa wamekata tamaa, wamevunjika moyo, hawana kitu cha kufanya, lakini neno la Yesu nasema, Bwana amenipaka mafuta kuwaganga waliovunjika moyo, waliokata tamaa, walioshuka kwenye majivu, kuwavisha taji na maua na manukato na vitu ambavyo vitakwenda kuwatia moyo. Neno hili linatoka wapi? Neno hili linatoka kwa mchungaji. Kwanza Petro wa kwanza, fungua hapo. Petro wa kwanza ile sura ya 5. Petro wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa 2 na mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha za aibu, bali kwa moyo, wala si kama wafanyavyo mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelelezo kwa lile kundi. Hapa kuna mambo mawili matatu. La kwanza anasema lichunge kundi. La pili, lisimamie kundi, si kwa kulazimishwa, si kwa fedha ya aibu. Simamia kundi. Umepewa kundi ili ulichunge kundi kwa jinsi ya rohoni na kwa jinsi ya mwilini. Watu wanapoingia wakutane na mahitaji yao ya kiroho na ya kimwili. Sio kwamba mimi ni mchungaji wa roho. Utawasukumia mbali. Wewe ni mchungaji wa roho na ni mchungaji wa mwili. Kwa namna gani? Lazima wanapokuja wakutane na majibu ya maisha yao ya kimwili na maisha yao ya kiroho. Miguu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyinyi ndiyo miguu yake ya kumtegemeza. Mnamtegemeza kwa namna gani? Kwa kumwombea. Bwana Yesu asifiwe. Mnamtegemeza kwa kumwombea ili mpokee vitu vizuri kutoka kwa Mungu. Maombi yako yanahitajika ili upokee baraka kutoka kwa Mungu kupitia Huyu maombi yako yanahitajika. Unapomwombea, unapomnyanyua, unapompeleka mbele za Mungu, Mungu anatia ufahamu ndani yake. Mungu anaachilia maarifa ndani mwake. Mungu anaachilia nguvu ndani mwake. Mungu anaachilia neno ndani mwake, lakini kupitia nini? Maombi yako. Maombi yako ni ya muhimu. Usije ukasema shauri yake Bwana Yesu ndio aliyeitwa. Nikupe siri. Nikupe siri.
Amina.
Baraka zako ziko hapa. Uzima wako uko hapa. Mafanikio yako yako hapa. Ushindi wako uko hapa. Na utatokana na nini? Pale utakapopenda, pale utakapothamini huduma ambayo Mungu ameiweka ndani mwake, pale utakapoheshimu kitu ambacho Mungu ameweka ndani mwake, ndivyo utakavyokuwa unamheshimu Mungu. Ukimdharau huyu, umemdharau Mungu, kwa sababu huwezi kumpenda Mungu ambaye humuoni kwa macho ya mwanadamu, ukaacha kumpenda au kumtii au kumsikia yule ambaye unamuona kwa jinsi ya macho ya nyama na damu. Ili milango yako ifunguke, lazima uachilie maombi kwa huyo. Ukiachilia maombi kwa mtumishi wake, Mungu naye kutoka mbinguni anaachilia. Akiachilia vinashuka kwake, vikishuka kwake vinakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumtie moyo, tuwatie moyo, tuwaombee, tuwapende, tuwajali, tuwategemeze. Tuwe na tabia ya kutembelea nyumbani kwa mchungaji. Usipotembelea nyumbani kwa mchungaji, huwezi kujua mahitaji yaliyoko ndani ya nyumba ya mchungaji. Usipomwombea mchungaji, huwezi kujua mahitaji yaliyoko ndani ya mchungaji. Lakini maombi yako na kutoka kwako na kwenda kwako kutakuungamanisha katika ulimwengu wa roho. Utajua kabisa ndani ya nyumba ya mchungaji. Ingeliwezekana tu kabisa mwingine akawa katika nafasi yako, lakini kwa nini wewe? Kwa kusudi la Mungu. Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio ndani. Unatambua swala la unyenyekevu. Unaponyenyekea mara zote Mungu hunyanyua. Utakaponyenyekea Bwana atakunyanyua kwa kishindo, kwa namna tofauti. Halafu unapoliangalia hili kundi, liangalie kwa jicho moja, usiangalie kwa macho mawili. Kwa macho mawili kwa namna gani? Humu ndani ya hili kundi kuna watu walio juu, kuna watu walio wakati, kuna watu walio chini. Unapowatazama hawa watu wote, watazame kwa jicho moja kwamba hawa ni watu wa Mungu. Hii ni sura ya Mungu. Usiruhusu matabaka kanisani kwamba huyu mwenye uwezo nishikamane naye, huyu hana kitu achana naye. Sitarajii, maana ninakujua. Sitarajii, wewe ni mtu wa watu, wakumbatie watu wote, maskini na matajiri wote ni wa kwako. Hoeae, wabeba mizigo, makuli, manesi, madaktari, sijui malekcha, sijui wanani, wamamalishe, wamama ntilie, wote ni abiria wako. Wewe ni mchungaji wa kundi, mchungaji wa kondoo. Mungu anapowatazama kule mbinguni, anawatazama kwa sura moja. Na wewe kama mchungaji unapolitazama kundi, litazame kwa jicho la Mungu. Huruma ya Mungu iwe ndani mwako ili uweze kulinyanyua kundi kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo Namshukuru Mungu kwa ajili ya maneno haya mafupi na kwa ibada hii maalumu kabisa ambaye nimesimama kama wakili, lakini mtekelezaji na mtendaji ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe anaenda kuachilia mafuta kama nilivyoleta neno la utangulizi. Neno la utangulizi, Mungu anaenda kuachilia mafuta juu yako na nguvu za Mungu zitaporomoka juu yako. Utaona kama anavyoona Mungu na utatembea kama anavyotembea Mungu. Yale yaliyokuwa yameshindikana yanakwenda kupata mlango. Yale yaliyokuwa yamekwama yanakwenda kukwamuliwa. Kwa nini? Kwa sababu mafuta ya Roho Mtakatifu yatakuwa juu yako asubuhi ya leo. Ninaomba upige magoti sasa. Karibishe watumishi wa Mungu kwa ajili ya kumweka wakfu mtumishi wa Mungu asubuhi ya leo. Maombi haya
Wewe ni Mungu uliye mkuu, Mungu usiyeshindwa na jambo.
Riamanda rebes berebes kekeria boshika karia bashanda liaboria.
Asante kwa ajili ya tarehe hii ya leo, e Kristo Yesu. Mungu mwenye nguvu, fika mahali hapa e Bwana, katika jina la Yesu, achilia mafuta juu yake sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kwa jina la Yesu namwachilia mikononi mwako mtumishi wako Anyelwisye. Baba wa mbingu za mbingu, naachilia mafuta, mafuta ya Roho Mtakatifu, uweza wako na nguvu zako zikaporomoke kutoka mbinguni kwa jina la Yesu.
Muonekanie e Bwana asubuhi, mchana na jioni, kila anapotazama mahali hapa, kafungue maono kwa jina la Yesu.
Fungua milango, fungua madirisha, mpe ufahamu, mpe kuona kama unavyoona wewe Mungu, mpe kutembea kama unavyotembea wewe Mungu wa mbinguni.
Saidie kanisa lako kupitia yeye e Bwana, ameweka kweli mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kamilisha ndoto zake, kamilisha ndoto zake, achilia kibali, achilia kibali kwa Roho Mtakatifu, mafuta yako ya mafuta ya kujenga, mafuta ya kutegemeza mwanamke huyu ambaye umempa nafasi ya kumsaidia katika huduma.
Asante kwa ajili ya watu wameshika wale watumishi kuja mpaka mahali hapa e Bwana, umemfanya kuwa Bwana, milango ikajiwe juu yake Bwana, sio kamwajibike Bwana, kabisa ya kwamba simama wakati ya kwamba simama katika kukusaidia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Baba, achilia neema, achilia neema, achilia neema, achilia neema ya kuitwa mama mchungaji. Mpe position, mpe nafasi ya kuwa mama mchungaji, ya kuwa mchungaji.
Tukuasante kwa sababu utasimamisha katika huduma, kwa sababu utawaongoza katika huduma, kwa sababu wahitaji nao wahitaji, wahitaji kanisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Wataingia watu nyumbani mwake, wahitaji wa kila namna. Mungu mnyanyue, mpe hekima ya kumshauri mchungaji, mpe hekima, mpe hekima, mpe maarifa, mpe kibali.
Roho Mtakatifu, namuweka mikononi mwako Roho kaendelee kumhudumia.
Rimamariabose rekesende rimorikabose roko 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 sike ribo rimo seke ribo sike rika baka saka raboshika. Mimi na Bwana mshikamano, waungamanishe, waambatanishe, waungamanishe, waambatanishe, watembee pamoja Bwana. Na mafuta ya Roho Mtakatifu yako juu yao. Tunawaacha mikononi mwako tukiwa tumeomba na kuamini na kushukuru na kupokea. Amen. Bwana bariki, kutie nguvu, usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe, maana amekuchagua. Amen. Mungu akutie nguvu, usimamishe, maana amekuchagua katika jina la Yesu. Amen. Ambaye ni neno la Mungu. Kuna Biblia ambayo tumempatia na kuna tenzi ya rohoni, kwa sababu kuna wakati wa kumsifu Mungu na wakati wa kusoma neno la Mungu. Kwa sababu hiyo kabisa na maandiko yanayosema muombe Mungu, yeye ndiye mwenye uwezo wote. Mama, ninakukabidhi kanga hii ili uendelee kumwomba Mungu.
Askofu tunze, wawaombee na nyinyi muwaombee.
Bwana Yesu asifiwe. Hatujawakabidhi urembo, tumewakabidhi ni vijiti. Kazi hii ni ya kupokea amani tele, kukimbia kwema mpaka mtakapo.
Bwana Yesu asifiwe. Kazi wakati nakabidhi, sio kwamba ni cheo, ni mzigo. Kwanza roho ina
Mbarikiwe na Bwana. Bwana asifiwe. Labda niwaruhusu viongozi huku mbele wa
Chapie Bwana Yesu makofi tena. Baada ya muda fulani watarudi, lakini lazima wapumzike. Jambo la kwanza, utii. Ili twende pamoja. Makanisa mengi yamekuwa na migogoro kwa sababu ya kukosa utii. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana utii uwepo. Amina. Utii ukiwepo tutafanya kazi kwa pamoja, bega kwa bega. Jambo la pili, uaminifu. Napozungumza uaminifu umegawanyika katika section nyingi. Kuna masuala ya mafungu ya kumi, uaminifu kwenye maisha ya kiroho na mambo mengine, hata kwenye ndoa na pia ni swala la uaminifu. Kwa hiyo jumla ya yote tunapaswa kuwa waaminifu. Uaminifu isipokuwepo kuambatana, hamna kitu kinaweza.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu sana kwa kipawa hiki ambacho ametupa Mungu na kutupa nafasi ya kuja kushuhudia huyu mtumishi kupewa position. Ni mshukuru sana askofu, nimeambiwa kuna maaskofu na wachungaji, baba yangu mchungaji Jonas na mama pia, niwashukuru sana. Na mimi kama kiongozi wa serikali ya mtaa huu ninamwahidi kwamba nitampa ushirikiano wote atakaohitaji kwangu mimi.
Asante. Mungu wa mbinguni akubariki. Bwana asifiwe. Mungu wa mbinguni. Na kila watakapokuwa wanauona mkeka huu watakumbuka siku ya leo.
Bwana asifiwe. Na Mungu atakapoendelea kuwapatia watoto watakuwa wanaeleza mkeka huu ni siku tuliposimikwa. Bwana asifiwe. Mbarikiwe sana watumishi wa Mungu. Wape mikono wakaribishe wengine kuja kutoa zawadi.
Rasmi leo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi kama watoto tumeandaa zawadi ndogo kwa ajili ya kuwapa na kuwapongeza wachungaji wetu. Mungu awabariki sana.
Bwana asifiwe. Andaliwa upande wa kwaya katika kanisa la Makole.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nasi kama kwaya tumeona tuwape zawadi mchungaji wetu. Amina.
Amina. Bwana asifiwe.
Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo tumeipata kuweza kuwepo katika tukio hili la kumsimika mchungaji Anyelwisye ambaye kinasaba pia bado ni mtoto wa kanisa lile la ambao tunatokea sisi, kwa sababu baba yake alikuwepo pale, na hatimaye katika safari ya utumishi leo ndugu yetu amepokea kijiti. Mungu awabariki.
Amina.
Mungu abariki sana. Mungu abariki sana. Asante sana.